إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله. ونشهد أن لا إله إلا الله بر كريم الرؤوف الرحيم. وأشهد أن سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimfikie kule halikolazwa, tukiwalikeni katika Al Hidaya Online Channel, tukiendelea na mada ambayo tulikuwa tukiongelea kuhusu imamu na Sheikh Abbas ambayo leo ametutembelea katika studio na akaeleza maana ya imamu kiongozi, na basi akagusia upande wa imamu ambaye ni kiongozi wa msikiti. Basi kwa siku ya leo tunamwalika Sheikh Abbas aendelee kututajia maimamu mbalimbali. Je, ni imam tu wa msikiti ndiyo imam ama kiongozi alivyoitafsiri imam ya kuwa imam ni kiongozi? Basi kiongozi lazima hapatikane kila pahali. Kwa siku ya leo Sheikh Abbas atatueleza viongozi mbalimbali na namna ambavyo tunafaa kutumikia hawa viongozi. Assalamu alaikum warahmatullahi, Sheikh Abbas.
Wa salamu wa barakatuh.
Hali gani?
Alhamdulillah, hali yako ustaz?
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam, katika darsa ambayo iliyopita tukaongelea kuhusu imamu wa msikiti. Leo tungependelea utupee mfano wa imamu wengine kama kiongozi wa nyumba. Tunaweza kuanzia hapo. Ni nani kiongozi wa nyumba?
Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya rabbal alamin. Kama tulivyobainisha katika darsa iliyopita
Naam.
Kwamba kuhusikana na masuala ya imam ambaye ni kiongozi anaendesha ibada msikitini,
Naam.
na kwa leo kwa taufiki ya Allah pia tutabainisha viongozi wengine ambaye ni kiongozi wa nyumbani na kiongozi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu pia imekuja aya Allah anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale waliosimamia mambo yenu, ama wale ambao walisimamia madaraka kwenu.
Naam.
Imana na hiyo akasema kwamba maana ya ulul amri minkum wanasema kwamba ni al-umarau wal ulama, kwamba makusudio ya wale ambao waliotawalia katika mambo yenu kwamba ni viongozi. Imekuja kwa jamu al-umarau viongozi, wal ulamau na wale maulama wajuzi katika dini, na hawa maulama wamesimamia uongozi katika dini.
Naam.
Ndio utasikia leo kuna kadhi, chief kadhi, utasikia kuna deputy chief kadhi, utasikia kuna mufti, utasikia kuna maimamu. Hawa wote ni viongozi katika dini, alulama ambao wanasimamia kadhia ya kidini, wanasimamia mambo ya kidini. Na alumarau mufradu yake ni amirun. Amiru ni kiongozi. Alumarau ni jamu amirun, ni plural ama ni wingi wa amiri.
Naam.
Sasa na viongozi hawa wanasema kwa maulama kwamba ni wale viongozi hata wa siasa wanaingia ndani katika viongozi hawa, wanaingia katika maana wa ulil amri minkum, viongozi pia wale wa siasa na wale wa kidini ambao ni maulama wamesimamia kadhia ya Kiislamu, wakina mufti, wakina chief kadhi, maimamu na wengineo. Ala kuli hali, sasa leo tutazungumzia Watu wawili ambao muhimu sana, viongozi sampuli mbili, kiongozi nyumbani na kiongozi wa nchi kwa jumla. Hao ndio tutakaozungumzia kwa siku ya leo. Na uongozi ni kwamba ukiangalia kwa mujibu wa Mtume utapata kila mtu amepewa, amesimamia uongozi katika sehemu fulani, ama yeye ni kiongozi katika majukumu fulani, ukilinganisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hiyo ni kwamba haikumwacha mtu, ni kama yani imechukua nyanja zote, imegusia nyanja zote, ama imegusia sehemu zote. Utapata kila mtu kwa mujibu wa Mtume anaingia kuwa kiongozi katika nyanja fulani ama katika kusimamia kitu fulani. Imekuja hadithi Mtume juu lake rehema na amani anasema kwamba imetokana na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Mtume anasema kwamba Abdullah kwamba annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba nyote ni wachunga na ni wenye kuulizwa juu ya uchunga. Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, basi kiongozi imamu ni mchunga na yeye ataulizwa juu ya uchungaji wake. Warajulu fi ahlihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, hata mwanamume bwana katika ahali zake, katika familia yake ni mchungaji, naye ataulizwa kunako uchungaji huyo ama kunako uchungaji huyo. Walmar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa huwa mas'ulatun an ra'iyatiha, hata ule mwanamke pia ni mchungaji ama ni mchunga katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Walkhadimu fi mali sayyidihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, hata ule mtumishi mfanya kazi hata katika mali ya bwana wake, katika mali ya bosi wake, naye pia ni mchungaji, naye ataulizwa juu ya uchungaji wake huyo. Umeshaona?
Naam.
Kwa hiyo utapata hadithi imechukua sehemu zote. Kisha qala, akasema fasami'tu haulai min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba nilisikia hawa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni wachungaji, kutokana na yale ambayo tumesikia katika hadithi hapa. Na pia Mtume mwisho wa hadithi akasema kwamba warajulu fi mali abihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, pia na mtu au mwanamume ni mchungaji juu ya mali ya baba yake, naye ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kisha Mtume akamalizia akasema kwamba fakullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji huyo. Utapata sasa hadithi imegusia kama nyanja zote, imegusia sehemu zote. Maana kiongozi ni mchungaji juu ya uchungaji wake, mwanamume katika nyumba juu ya familia yake ni mchungaji, mwanamke katika nyumba ya bwana ya mume wake ni mchungaji, ataulizwa kwa uchungaji huyo. Mtumishi ni mchungaji juu ya mali ya bosi wake ama bwana wake, ataulizwa kwa uchungaji huyo. Umeshaona?
Naam.
Na pia mwanaume pia ni mchungaji juu ya mali ya baba yake na ataulizwa juu ya uchungaji wake huyo. Fakullukum ra'i, nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji huyo.
Naam, katika maelezo yako nimepata kusikiza kwamba yule imamu wa nyumba ama kiongozi wa nyumba ni baba. Na je, kiongozi wa nyumba anaweza kukuwa mama? Kwa mfano, baba akaiaga dunia na akaacha watoto wakiwa wadogo, mama na akaacha kijana, mama hatakuwa kiongozi pale kwa nyumba, ama tutaregea kwa ile aya Allah anasema ya kuwa arrijalu qawwamuna ala nisa?
Rijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanamume ndiyo wasimamizi wa wanawake, wamewasimamie mambo yao, maana wao ndio wanatawala mambo ya wanawake, ikiwa ni katika majumba, ikiwa ni katika uongozi wa nchi, ikiwa ni katika uongozi wa msikiti, ikiwa ni katika uongozi wa nyanja fulani, maana wao ndio wasimamizi wanaosimamia wanawake.
Naam, naam,
Haitakikani mwanamke kuja kuwa ni kiongozi juu ya wanaume, hiyo kabisa haitakikani, ni kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa pale sasa nyumbani aliyekuwa kiongozi ni mwanamume, na endapo atafariki, atakayechukua majukumu hayo ni mama. Atabaki akichukua majukumu hayo kuangalia nyumba ya mume wake na pia na kuwatazama wale watoto wa mume wake kwa jumla. Kwa sasa kama mwanamume atakuwa ameaga, mama atachukua majukumu pale. Madamu baba ameaga, hayupo tena, mama ataangalia mali ya mzee, mama ataangalia watoto wa mzee, mama ataangalia kila kitu kilichokuwa cha mzee pale. Na kama baba atakuwa ameacha mvulana, pia mvulana pia ambaye akakuwa makamo yake makubwa, akakuwa mtu mzima kwa mfano, basi huyo pia atamsaidia mama katika majukumu ya hapo nyumbani, katika kuangalia mali ya mzee na wale watoto wengine.
naam,
Ala kuli hali, atakachukua nafasi ya pili baada ya kuwa mume ameaga, ni mama atabakia akiangalia nyumba ya mtoto, nyumba ya mzee, mali ya mzee pamoja na wale watoto wa mzee.
naam. Naam, na sasa katika uongozi wa nyumba, basi baba kama ni imamu wa pale nyumba, ana majukumu gani katika ile nyumba ambayo anafaa kutekeleza kama imamu ama kama kiongozi wa pale nyumba?
Wajibu wa baba pale kwa nyumba, ahakikishe kwanza yale mahitaji ya watu wake, familia yake, anayatekeleza kadiri awezavyo, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwamba Allah ikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho inachokiweza.
Sawa.
Na ingine akasema kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kwamba Allah ikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho isipokuwa kile ambacho Allah ameikipa, kile ambacho Allah ameipa nafsi katika uwezo wa kimali, basi mwanadamu atawajibika kusimamia majukumu ama kutoa kile ambacho Mungu amempa katika mali kulingana na uwezo wake.
Naam.
Sasa majukumu ya baba pale kwa nyumbani, kwanza angalie mama na watoto watakula vipi, mama na watoto watavaa vipi, mama na watoto wakigonjeka atawatibisha vipi.
Naam.
Hali mambo ya ulazima pale nyumbani baba anastahiki kuyafanya juu ya familia yake, na haya yameambatana na mambo ya kidunia, kula, kuvaa.
Naam.
Akigonjeka mama ama mtoto, baba angalia jinsi ya kumtibisha. Ama tukiangalia majukumu mengine ambayo pia baba anastahiki kuyafanya hapo nyumbani ni majukumu ambayo yanaendekana, majukumu ya kidini kama vile kuadabisha, kumfunza mke adabu na watoto pia kuwafunza adabu na kuwafunza elimu ya dini. Ndio utasikia itafika wakati watoto wakifikia wakati wa kwenda madrasa, unaenda madrasa, ukifikia umri wa kwenda wapi shule, unaenda shule. Huo ni wajibu wa baba juu ya familia yake.
Naam.
Unaona, ndio maana sasa aya iliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu walhijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, enyi ambao mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu. Akaitafsiri Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kwamba ni kuwafundisha, ni kuwapa adabu na kuwafundisha dini watu wa nyumbani. Ndio maana pia imekuja katika maneno ya Amru ibn Qais rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba inna almar'ata latuhasimu zawjaha yawma alqiyamati inda Allah, hakika mwanamke katika kuonesha kwamba katika majukumu ya mwanamume ni vile kufanya aje, kumpa adabu na kumfundisha dini.
Naam.
Hii yote pia inaingia pia na watoto ndani, pia lazima watoto wafundishwe adabu na pia wafundishwe elimu ya dini. Mwisho sasa Amru ibn Qais Rahimahullahu taala anasema kwamba inna almar'ata, hakika mwanamke, la tuhasim zaujaha yauma alqiyama inda Allah, atagombana na mume wake siku ya Kiyama mbele ya Allah, mwanamke huyo. Fataqul, yule mwanamke atasema, innahu kana la yuadibuni wala yuallimuni shay'a kana yaatiyani bihubzi suq. Mwanamke mbele ya mahakama yake Allah subhanahu wa ta'ala atasema kumgombeza mume wake mbele za Allah, asema kwamba innahu kana la, hakika yake yeye alikuwa anipi adabu wala alikuwa hanifunzi chochote. Kana yaatiani, alikuwa akiniletea bihubzi suq, alikuwa akiniletea mkate wa sokoni. Bimaana alikuwa labda pengine anamletea chakula sawa, anamvisha, akiumwa anamtibisha, lakini akasahau mambo mawili muhimu, akaacha kumfunza mke wake adabu na kumfunza dini, kumpa elimu mke wake.
Naam.
Hasa haya ni sababu ya mwanaume kuja kushtakiwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yote pia ni katika majukumu ya nani? Ya mwanamume pale nyumbani. Lazima afunze watu wake adabu na kuwapa elimu ya dini na ile elimu ambayo itakuwa kwao ni ya manufaa katika maisha yao ya hapa duniani.
Namna kama baba hatokuwa akitekeleza hizi wajibu ambayo anafaa kufanya, basi mke anafaa kuchukua mkondo mgani?
Kama mwanamume atazembea katika majukumu yake hapo nyumbani,
Naam.
mke anachokifanya itabidi amshauri ama ampe nasiha mume wake, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, kushauriana.
Naam.
Umeshaona? Sasa wakati kama mume akizembea, mke atampa nasaha mume wake, amwambie wewe ndio baba wa nyumba, wewe ndio baba wa watoto, lakini naona uwajibiki, umezembea, unahafika kwa majukumu yako. Hata mshauri, huenda katika nasaha ile, huenda mume akajirejea na akachukua wajibu wake na akasimamia majukumu yake. Na kama mume atakuwa ni mtu ambaye hashauriki, anapewa nasaha lakini hasikii, yeye tu anazidi kupuuzia yale majukumu yake, basi mke anaweza pia akafanyaje? Akamshtaki hata kwa viongozi wa dini, akamshtaki mume wake kwa viongozi wa dini, kwa maimamu wa msikiti, ili waweze kumuita na kumpa nasaha kwa mujibu wa kitabu na sunna.
Namna je, imekubalika kidini mwanamke kutangaza uongozi wa mwenye nyumba pale ambapo anaishi kwa wengine, kutangaza labda udhaifu wake, upungufu wake ama umaarufu wake?
Yaani kutangaza mapungufu ya nani?
Kwa mfano pale katika nyumba mama haamue aende kwa jirani ataje sifa za mwenye nyumba zikiwa mbaya ama nzuri. Je, inakubalika?
Hizo zinaitwa ni aibu za nyumbani ama aibu za nyumba. Haitakikani mwanamke kutoa aibu za mume wake, hata mume pia haitakikani ama haifai kuzieleza aibu ama na kasoro mapungufu ya mke wake huko nje. Inabidi wasitiriane aibu. Lakini kama ni sifa nzuri, mke akamsema mume wake, mume wangu ni mume mzuri, mume wangu anasimamia majukumu vizuri, mume wangu ni mtu namwona ni mtu mwema, ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye ibada, akamtaja kwa uzuri, hiyo haina shida. Shida ni pale kutoa zile aibu ambazo ni za kumfedhehesha mume, ama mume kutoa aibu zile za kumfedhehesha mwanamke nje ya nyumba. Hiyo ndio haitakikani, haifai na wala haijuzu kuzitoa aibu za hapo nyumbani kuzipeleka nje ambazo za kumfedhehesha yule mume ama yule baba ama yule mama.
Na kunawezekana kukuwa na viongozi wawili katika nyumba?
Kiongozi ni yule baba.
Naam.
Zaidi ya baba kwa nyumba hakuna kiongozi mwingine. Ni baba ndio yuko hapo, yeye ndio anaangalia kila kitu, ana control kila kitu.
Naam.
Sasa huyo mwingine atatokea wapi? Labda mfanye kijana wake kuwa ndo akipita ameondoka, ameenda safari sehemu ya mbali, asema bana, madamu nilikuwa na kijana mkubwa, nilikuwa na mtoto mkubwa wa kiume, acha yeye kipindi nimeenda sehemu ya mbali abakie anaangalia hali ya nyumbani, Hiyo haina shida, lakini hakuna viongozi wawili katika nyumba ambayo ni nyumba ambayo iko na mwanamume, iko na baba ambaye ana mke na watoto hapo. Baba ndio anakuwa ni kiongozi hapo nyumbani.
Na basi tukiangalia sasa kwa ujumla nchi, nani kiongozi wa nchi?
Kiongozi wa nchi ni yule ambaye amechaguliwa na raia, akapendekezwa na raia aweze kuwatawala katika kuendesha maslahi ya nchi na wananchi kwa jumla.
Naam.
Huyo ni rais wa nchi, huyu ambaye amechaguliwa, amependekezwa na raia wakamweka pale, huyu aendeshe nchi katika kutengeneza maslahi ya nchi, katika kuboresha uchumi wa nchi, katika kuweka hali ya nchi katika usawa zaidi ama katika hali ya ubora zaidi, na pia na yale matakwa ya wananchi. Huyo ndio rais ambaye anakuwa ni rais wa nchi, ambaye ndio anakontrol kila kitu hapa nchini.
Naam, na basi tutakuwa tunaongelelea basi kwa ujumla watu wengi, kiongozi wa watu wengi. Sasa tukachukulia mfano nchini, basi huyu kiongozi wa nchi basi anatakikana wajibu gani anafaa kufanya katika nchi mpaka haonekane ya kuwa yeye mwenyewe ni kiongozi wa nchi?
Kiongozi anapasha kwa wajibu wake ni pale ni kutekeleza yale matakwa ambayo amewaahidi wananchi.
Naam.
Kama vile katika nchi za kisiasa napata watu wanafanya kampeni zao za siasa, wanaahidi wananchi mambo mengi, mkinichagua nitafanya kadha wa kadha, nitafanya moja mbili tatu.
Naam. Mm.
Sasa yale ambayo ameahidi, kwa kuwa wanasema ahadi ni deni, pia na ahadi ni yenye kuulizwa kwa mujibu wa Kiislamu.
Naam.
Itakuwa wajibu wa kwanza ni yeye rais kutekeleza zile ahadi ambazo alizopea wa raia wake kipindi akifanya kampeni za kuweza kumchagua kuwa rais. Atatekeleza zile ambazo yuko na uwezo nao kuzifanya, atazifanya kwa uwepesi, azifanye ili kutekeleza zile ahadi ambazo alizoahidi, na zile ambazo zina ugumu atazifanya kadiri Mungu atakavyomwezesha, lakini kubwa zaidi ni kutekeleza yale majukumu, zile ahadi ambazo alizozitoa wakati wa kampeni, hapo kulingana na zile nchi ambazo ziko na mfumo wa kisiasa wa demokrasia.
Namna ambavyo umeeleza kazi yake na zile sera ambazo alikuwa akiuza wakati wa kutafuta ile uongozi, pindi ambapo akiingia katika uongozi alafu akuwe mwenye kufanya kinyume na ile sera yake, je, wale ambao walimpigia kura wanafaa kufanya nini?
Kama kiongozi ataenda kinyume na yale ambayo aliyoahidi, kwanza anakuwa ameahidi mambo ya uongo, na kusema uongo ama kuahidi mambo ya uongo ni makosa makubwa.
Naam. Naam.
Kuahidi watu nitafanya hili, hapo baadaye ukishafika katika yale madaraka unakosa kuyatekeleza, ni kuvunja ahadi, na kuvunja ahadi jambo libaya, na katika pia alama mbaya katika kuonyesha kwamba mtu tabia yake sio nzuri.
Hapana.
Mtu mwenye kuvunja vunja ahadi anakuwa katika tabia, katika watu ambao wana mwenendo mbaya au wana tabia mbaya. Mtu mzuri ni yule ambaye anapoahidi anatekeleza yale ambayo aliyoyaahidi. Sasa kama sasa wananchi wataona sasa huyu mtu ametuahidi na yale ambayo ametuahidi hajatekeleza, ni kufanya nini?
Naam.
Ni kufanya subra, ni kufanya subra.
Subra.
Imekuja hadithi tunasema kwamba man raa min amirihi shay'an fakarihahu falyasbir, yule ambaye atakayeona jambo kutoka kwa kiongozi wake na akalichukia jambo hilo, basi ni kwamba kitu cha lazima basi yeye falyasbir, basi asubiri juu ya jambo hilo. Sasa wanachoweza kusema sasa kiongozi tumchagua, lakini tunaona anaenda kinyume na yale ambayo ametuahidi. Sasa ile likapelekea wao kumchukia ama kuchukizwa na mwenendo huyu wa rais. Sasa itabidi wafanye subra juu ya hilo, na huenda baadaye akajirekebisha na akafanya mambo katika usawa, akaleta mambo katika hali nzuri kwa baadaye. Lakini subra siku zote huvuta heri.
Naam. Kwa mfano siku hizi tunaona kama kiongozi ni mbaya, watu wanatoka nje wakiandika maneno machafu kumhusu, wakibeba, wakitembea katika kijiji, wakipiga kelele, yaani kuandamana ili kutoa kiongozi. Je, imekubalika kwa Uislamu?
Kwa mujibu wa Kiislamu, maandamano, kuandamana kwa ajili ya kuona labda ule kiongozi ama ule rais aliyopo atekeleze yale matakwa ya raia, ni kwamba solution, yani njia ya kutafuta ile shida, ya kutatua shida iliyoko, sio kwenda mabarabarani.
Naam. Naam.
Hiyo sio solution, sio natija, sio njia muwafaka. Watasubiri juu yake mashaona, na pia itabidi waendelee kumtii, waendelee kumtii, kumsikiza na kumtii.
Naam.
Haitakikani mtu kuto kumwalifu kiongozi, kutomsikiza ama kuto kumtii, hata kama atakuwa kiongozi ni dhalimu, kiongozi labda anaenda kinyume na yale ambayo aliahidi wananchi, maadamu kiongozi ni rais, atafanya aje? Atasikizwa na atatiiwa kwa yale ambayo yaliyokuwa ni mema, yaliyokuwa ni mazuri, maadamu si yale ambayo yanaenda kinyume ni ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na basi inafaa tunafaa kumtii ama kufuata yale ambayo anaamrisha ni mabaya kama kiongozi. Maanake katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa wale ambao wameamini wamtii yeye Allah pamoja na Rasul wa ulil amri minkum, pamoja na wale viongozi. Je, na kama hawa viongozi watakuwa wenye kutuamrisha tufanye mabaya, je, sisi kama wenye tunamfuata itakuwaje?
Ni haramu
Naam.
na haijuzu na haifai kumtii kiumbe kunako jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Imekuja hadithi tunasema kwamba la ta'ata lilmakhluq fi ma'siyati lkhaliq, innama ta'atu bilmaruf. Tunasema kwamba hakuna kumtii, hakuna kutii viumbe katika kumwasi Muumba. Innama ta'atu, hakika ya twaa, hakika kutii ni bilmaruf, ni kwa wema katika mambo ya kheri, ndipo mtu anafaa atiiwe. Itakuwaje hata mzazi mwenyewe, mzazi aliyokuzaa, baba mama, akikupeleka katika mambo ya kumshirikisha Allah, katika mambo ya kumwasi Allah, Mungu anakuambia, Mungu anasema aje?
Naam.
Fala tutiuhuma, msiwatii wazazi wawili, huyo ni baba na mama, walikulea, walikuhudumia kwa hali na mali, lakini katika jambo la kumwasi Allah, Mungu anasema kwamba fala tutiuhuma waswahibehuma fi dunya maarufa, lakini muishi nao kwa wema katika dunia kwa wema. Hapo ni kwa baba na mama, tunakatazwa kuwatii. Itakuwaje sasa kwa mtu ambaye ni kinyume na wao, asiyokuwa baba wala mama? Kwa sasa hakuna kumtii kiumbe au ni kiongozi au ni nani, maadamu ni jambo la kumwasi Allah haitakikani, ni haramu na haijuzu. Utamtii katika yale ambayo yalikuwa ya kheri, ya mema.
Namna ni ya kheri tufuate na yale ambayo ni ya shari tuyaepukane nayo, hata kama anaamrisha basi tukuwe wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na
Na basi ni upi uwajibu wa raia kwa rais wao?
wajibu raia kwa rais wao ni jambo la kumsikiza na kumtii.
Naam.
Hii ni jambo kubwa sana.
Naam.
Tunasema katika hadithi kwamba usikum bitaqwallahi wasam'i wa ta'ati wa in abdan habashiyan, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasam'i na kusikiza, wa ta'ati na kutii, wa in abdan habashiya, hata kama itakuwa ni mtumwa wa Kihabashi. Jua wakati huo mtume alikuwa anasema maneno haya, alikuwa anaongea mbele ya Waarabu. Mtume ni Mwarabu, alikuwa anaongea maneno mbele ya Waarabu.
Naam.
Sasa hata yule ambaye si katika Waarabu akaja akawatawala, sawa, bimaana si katika kabila la Waarabu, si Mwarabu, lakini akatoka akawa ni mtumwa wa Kihabashi ama ni mtu wa kabila lingine, kama mtu mweusi wa Kihabashi akaja akawatawala nyinyi, lazima mumsikize na kumtii.
Naam. Naam.
Sasa kilichokuwa wajibu raia lazima wamsikize na kumtii nani? Na kumtii kiongozi wao, rais wao, kwa yale ambayo yalikuwa mema mazuri ya kheri.
Ina maana katika Uislamu sio lazima tu kiongozi apatikane tu ni wa ile, kwa mfano kiongozi wa kijiji Ipatikane tu ni yeye tu wa pale kijijini, na kukikosekana basi kiongozi kusikue. Uislamu umekubali yeyote anaweza kuwa kiongozi pahali popote bila kabila ama bila rangi.
Uislamu hautazami kabila, rangi, ukoo, nchi, hautazami hivyo. Maadamu mtu amependekezwa na watu, kama mtu ni mgeni na wenyeji wakampendekeza huyu awe ni kiongozi wetu, atusimamie mambo yetu, wakampendekeza akawa kiongozi, huyo basi anafaa kuwa kiongozi, pasina kuangalia, pasina kujali huyu si mtu wetu wa hapa ama huyu si katika kabila letu, si katika ukoo wetu.
Naam.
Na pia Uislamu unapiga vita mambo ya ubaguzi, ubaguzi wa kiba, kama vile tunavyosikia nchi nyingi zinapiga nani hii vita ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa ukoo.
Naam. Naam. Naam.
Hata vile Uislamu ni kwamba ukubaliani na mambo ya ukabila, kumwona huyu ni Mwarabu, huyu kumwona huyu ni Mwafrika, kumwona huyu ni mzungu, ndo watu wazarauliane.
Naam.
Hapana, umeshaona?
Naam.
Madamu Allah ametuumba, ametujalia makabila na mataifa litaarafu, ili tujuane, basi mbora wetu kati yetu ni ule ambaye atakuwa mcha Mungu zaidi, si kuangalia kabila ama taifa ama ukoo fulani.
Mm. Mm.
Na ndio maana uangalie mfano uliokuwa mzuri, uangalie hii timu ya football France, hii timu ya France, nchi ya Ufaransa ni nchi ya wazungu, lakini angalia wale wachezaji pale ni wanani?
Naam. Ah. Au Afrika wengi sana.
Wenye asili ya Kiafrika, umeshaona, na ile nchi wanaipeleka vizuri, ni katika nchi ambazo ni za kwanza, ziko mbele, mstari wa kwanza katika mambo ya football.
Naam.
Lakini ukiangalia wanayoipeleka ile nchi masala ya football ya mpira, utapata ni wale wageni.
Ah, naam.
Sasa mgeni kama atakuwa anaweza kupeleka majukumu vizuri kuliko hata mwenyeji, basi itaangaliwa ule ambaye anayeweza kupeleka majukumu vizuri, pasina kujali huyu ni mgeni, pasina kujali huyu tuko kabila tofauti ama tuko ukoo tofauti, madamu anaweza na majukumu atapeleka vizuri, basi huyo mnaweza mkamtanguliza pasina kujali haya yote ambayo tumeweza kuyataja, ambayo yatapeleka tofauti kati ya watu.
Naam, na tukirudi basi katika kiongozi wa nyumba, je, kama ameruhusiwa yule mwanamke kuchagua kiongozi tena mwingine wa nyumba, ikiwa kiongozi wa nyumba amekataa kutekeleza yale ambayo anafaa kuyatenda?
Mwanamke kuchagua kiongozi mwingine wa nyumba na kamleta kwa hiyo nyumba ya hiyo bwana mwingine, hii kitu haitakikani.
Naam, naam.
Hauwezi ukaleta simba mbili, simba wawili ukawatia hapo na ni mahali moja, ama ukashika simba na kondoo ukaweka mahali moja, lazima ule simba atamla kondoo ama ule mbwa mwitu atamla kondoo.
Mwali mmoja. Kweli.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ah,
Eti mwanamke aseme ah, madamu huyu mwanaume ameshindwa majukumu yake, hata si mimi nilete mwingine mwanamume katika hiyo hiyo nyumba wao wawili. Hii jambo ambalo halitakikani, ni kinyume na ni haramu, haijuzu kitu kama hicho.
Naam, na basi tukimalizia, ni ipi wajibu wa familia kwa kiongozi wao?
Familia lazima wamtii kiongozi.
Ah,
Kama ni baba, lazima baba aheshimiwe, asikizwe.
ah,
Baba hapo ni kiongozi kwa nyumba, naona usikum bitaqwa llahi wasami watwaa, naona na kuhusieni kumcha Allah na kusikia na kuwasikiza wale ambao ni viongozi wenu waliowasimamia katika mambo yenu na kuwatii, watwaa na kuwatii.
naam, naam.
Sasa jambo ambalo linatakikana kwa wanafamilia pale nyumbani ni kumsikiza mzee na kumtii na kumheshimu yeye kama baba, kama kiongozi wapo nyumbani.
Ah, naam, na basi kujumuisha darsa ambayo iliyopita ya kiongozi wa msikiti pamoja na kiongozi wa nyumba na kiongozi wa kinchi, ni kiongozi yupi ambayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jukumu ambayo amepewa iko zaidi juu?
Uongozi wa aina yote ya ule mbele ya Allah ni amana, ni dhamana.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga, nyote mtaulizwa kwa kile ambacho mlichokichunga. Kwa hiyo uongozi wote ule pale ama majukumu yote yale pale, madamu wewe uko kiongozi hapo, umesimamia majukumu ya watu fulani, utakuja kuulizwa, sababu hiyo ni dhamana, hiyo ni dhamana, mali ya maana umepewa.
Dhamana.
Sasa hiyo uongozi utakuja kuulizwa, umesimamia vipi watu wako? Sawa, uliwashika vipi?
Naam.
Uliwapeleka vipi? Uliwatekelezea haki zao vipi? Inshallah, uliwadhulumu ama uliwatendea haki? Lakini sasa madamu uongozi pia unazidiana, bila shaka uongozi majukumu ya nyumbani pia si uongozi rahisi sheikh. Mtu kumiliki mke na watoto na hao watu wote pia wanamwangalia ni baba, kila kitu, mavazi, kula, kunywa, wakigonjeka baba mzee awatibishe, si majukumu madogo. Sasa pia sasa kama sasa utapewa, kama wewe ukawa ndo rais, uweze kutekeleza majukumu ya nchi, kubeba nchi na wananchi wote kwa jumla, haya majukumu makubwa sana zaidi, haya majukumu makubwa sana. Ala kuli hali, uongozi wote ule pale utaenda kuulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi ulisimamia ule uongozi na vipi uliwatendea wale ambao ulikuwa umewasimamia, uliwatendea haki ama uliwatendea dhulma.
Naam. Na basi ningependelea utoe husia kwa wale ambao hawaheshimu viongozi wao, ikiwa ni kiongozi labda wa nyumba, msikiti ama wa nchi, basi ni kipi ambacho wanafaa kukifanya ili waregeshe ile mahusiano yao pamoja na kiongozi wao? Na tena kingine ni kwa kiongozi yule ambaye wale ambao anawaongoza ni vichwa ngumu, yaani hawataki kusikia kile ambacho anawaamrisha wakifanye, ama akiwaambia wakifanye wanamuona kama ni mzaha. Basi aina ya watu kama hawa ningependelea utupee usia kama Waislamu, vipi ambavyo tunafaa tu communicate na hawa.
Kwanza kama vile Mtume alivyosisitiza kwa sana kwamba usikum bitaqwallahi wasami wa taa wa in abdan habashia, kwamba nakuhusieni kumcha Allah na kusikiza, bimaana kuwasikiza viongozi na kuwatii pia, hata ikiwa ni mja wa Kihabashi.
Naam. Naam.
Jambo kubwa zaidi ni kusikiza, na kuto kusikiza ni jambo mbaya sana. Kuna ambayo kwamba watu waliotangulia Allah aliwanukuu, walikuwa wakisema kwamba sami'na wa aswaina, tumesikia na tumeasi. Ni tabia mbaya sana, mtu umesikia na unaasi badala ya kutii. Na wengine Allah vile vile akawataja kwa wema, kwa uzuri, akawanukuu akasema kwamba waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Watu wema waliotangulia Allah akawasifu akawanukuu kwa maneno yao mazuri, akasema kwamba faqalu sami'na, na wakasema tumesikia, wa ata'na, na tumetii, rabbana ghufrana, rabbana ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, msamani wako Mola wako na kwako ndio marejeo.
Naam.
Ala kuli hali, kubwa zaidi ni kusikiza. Baba pale kwa nyumba lazima asikizwe, imamu pia msikitini pia lazima asikizwe, kiongozi wa nchi pia asikizwe na atiiwe kwa yale yaliyokuwa ni maarufu, yaliyokuwa ni mema. Innama ta'atu bil ma'ruf, hakika twaa kutii ni kwa yaliyokuwa mema, si katika maasi.
Naam.
Madamu si maasi, msikize kiongozi, msikize rais na umtii. Unaona, ule kusikiza na kutii ni jambo kubwa sana, na vile kusikia na kuasi ni jambo la hatari sana.
Naam.
Umeshaona? Ala kuli hali, lazima watu waangalie kitu kusikia na kutii, ama kinyume chake kusikia na kuasi.
Naam. Naam. Naam.
Jambo hili ni jambo mbaya sana, lazima watu waliangalie, walitie manani, kama vile Mtume alivyosisitiza sana katika mambo ya uongozi. Hata kama kiongozi atakuwa tekelezi haki zenu, anawadhulumu nyinyi, cha kufanya aje? Ni kutekeleza haki za yule kiongozi, nazo ni kufanya aje? Ni kumsikiza na kumtii kwa yale yaliyokuwa ya wema, ya kheri.
Ushaona?
Naam.
Afuna niyo wajibu wenu kipindi mnavyoona kama vile mkiona kama kipindi mnadhulumiwa na ule uongozi uliopo ama na ule kiongozi ambaye anawatawala, kikubwa nyinyi ni kumwomba Mungu kufanya nini, aweze kuwajalia kuwapa haki zenu kwake, maana haki zenu zitoke kwa yule kiongozi.
Naam.
Madamu nyinyi haki yenu kwa yule kiongozi ni kumsikiza na kumtii kwa yale ya kheri, basi nyinyi muombeni ya Allah awape yale yaliyokuwa ni haki yenu kutoka kwa yule kiongozi. Maana na yule kiongozi hawatekelezi zile haki zenu, madamu nyinyi mnatekeleza ile haki ya kumsikiza na kumtii kwa iliyokuwa mazuri ambayo ni ya manufaa na faida kwa jamii.
Naam, Sheikh Abbas, asante sana kwa maelezo yako ya viongozi mbalimbali, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na atujalie tukuwe na subira kwa viongozi wetu, maana pengine kiongozi anaweza teleza. Lazima tujue ya kuwa kiongozi na wao pia ni binadamu, akiteleza tukuwe na subira na yeye, na hakikosea tunamwombea tu, maanake yeye pia ni binadamu. Anavyosema ustadh hapa ya kuwa hairuhusiwi kuandamana. Kuna namna mbalimbali za kusuluhisha suluhu bila kuandamana, na hivyo ndivyo inatakikana Muislamu hafanye. Na basi kama Al Hidaya Online Channel, basi tunawaalikeni ili tujifundishe haya ambayo pengine tutakuwa tunayafanya na hatuyajui, tukiwaleteni katika social media mbalimbali, YouTube pamoja na Facebook pamoja na Instagram, tukiwaleteni Al Hidaya Online Channel na ukumbusho kwa umma. Na cha mwisho tunaomba kuwa ukiwa mwenye kuiona darsa kama hii uishare, pengine tena ndugu yako pia hajui jukumu za imamu, ye pia hakipata kusikiliza na kupata kufuata, nawe pia utakuwa mwenye kupewa thawabu kama yule yule ambaye ametekeleza jambo hile la kheri. Na basi kwa siku ya leo tunasema asanteni sana kukuwa na sisi na kutusikiliza, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao atawaingiza katika pepo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, ile. Oh. Subhanallah.